Okay, sasa leo tuna stori ya Kibosile. Sasa Kibosile leo alikuwa anakula chakula kwenye hoteli moja ambayo ilikuwa karibu na dampo. Sasa kuna bibie mmoja kwa pembeni alikuwa anaokota makopo, akamwambia bosi, aseni na njaa. Jamaa alivyokuwa na huruma sasa akawa anasema aise, mimi najipatia chakula hapa na kuku, alafu kuna watu wana njaa. Aise bosi, mimi nina njaa. Akamwambia mama yake, wewe tuendelee kuokota makopo, wale wenzetu ni matajiri, achana nao. Sasa jamaa alivyokuwa na huruma, si akanyanyuka sasa kwenda kwa yule bibie kule kwa dampo aliyekuwa na anasema njaa inamuuma. Unaona, akawa amewafuata pale pale, akasema unasemaje binti yangu? Jamani, habari zenu, mko sawa? Kama mna shida na chakula basi twendeni tukajumuike meza moja. Kama mna shida na chakula, mna njaa, hakuna shida. Mimi nimenunua sahani tatu, kuna mapaja ya kuku, wali wa pilau, mtaenda kula, mtaenjoy. Unaona, wekeni mizigo yenu chini hapa, twendeni mkajipatie chakula na vinywaji baridi. Unaona, sasa jamaa akawa amewatoa sasa pale dampo, unaona, anawapeleka kwanza akawapatie chakula. Sasa huyu mwanamke alivyokuwa na roho mbaya, akawa anaona kama kinyaa, anasema baby, yani unaniletea watu gani hawa? Ase unawaleta watu wananuka, watu wanaokota mauchafu, unawaleta kuja kujumuika na sisi kwa chakula. Baby, hivi una akili we mama? Mtoka hapo unapotoa harufu. Baby, unatoaje harufu unawaleta watu hapa? Aise, huyo mama alikuwa na roho mbaya kwa kweli. Hasa kabinti kalikuwa kana njaa, kakaendelea kudungunyua taratibu ule wali na kuku. Unaona, akasema baby, kuanzia leo mimi sitaki kabisa kuendelea na wewe kuwa wapenzi tena, ukome. Watu wenyewe wananuka, umewatolea majalalani. Ngoja tuone episode ya pili.
Mimi ndo RENZO MICHAEL mwenyewe. Ingia katika mitandao ya Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, andika RENZO MICHAEL upate vigongo vikali vilivyopoa, tamthilia kali zilizopoa. Asanteni sana.